Imamu wetu Imamu Shafii alikwenda miaka 10 katika kabila la Hudhail, akachukua lugha ya Kiarabu mpaka akarudi katika mji wake, la yuzahimuhu ahad, akawa mshairi mwenyewe akajizuia tu, anasema falaula anna ash-shi'ra bil ulamai yuzri la kuntu al-yawma ash'ara min Labidi, akajizuia tu. Na ulikuwa ukija atakupokea vile ulivyo. Kaja kijana mmoja kumjaribu, akampa fatwa kwa njia ya kimashairi, sema salil mufti al-makkiya hal fi tazawurin wa dhammati mushtaqi al-fuadi junahu. Imam Shafi akamwandikia maadha Allah an yudhhiba at-tuqa talasuqu akbadin bihinna jirahu, utakavyokuja ndivyo atakavyokupokea. Ndio maana Imam Ahmad nasema kana failasufan fi arbaa, akataja fi lughati al-arabiyya. Walikuwa wakihudhuria katika darsa yake watu mbalimbali, fuqaha wako pale, bulagha wanaotaka lugha wako pale, wanaotaka ilmu ya usul wako pale, kwa sababu yeye ndo muassis wa usulul fiqh. Alipomuomba Abdurrahman ibn al-Mahdi, niandikie baadhi ya vitu vya msingi nipate kujua, akamtungia kitabu kinaitwa Ar-Risala, ambayo ndo mama wa ilmu ya usulul fiqh, imetoka kwake, yeye ndo mwanzilishi. Leo utaiona imetapakaa kila pahala, uone umuhimu wake kwa sababu iko kila pahala. Lakini pale ilipokuwa hakuna ilmu hii, mwanzilishi wake ni Imamu Shafi'i. Na ndio maana Imamu Ahmad alipomuona Ibn al-Mahdi alimwambia barakallahu fik rahimakallah wa rahimallahu Shafi'i, Mwenyezi Mungu akurehemu, amrehemu Imamu Shafi'i, akupe baraka, kwa sababu wewe ndio uliokuwa sababu ukatungiwa kitabu hiki ambacho leo kinatufaa. Tunaweza nastambitu al-ahkam biadillatihi at-tafsiliya au biadillatiha at-tafsiliya kwa sababu ya ilmu al-fiqh na usul al-fiqh. Muasisi wake ni mwalimu wetu, shekhe letu al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i. Elimu hizi zote tutakazozipata hapa kwa Imamu Nawawi, mujue silsila yake zitakoma kwa Imamu Shafi'i, kutoka kwa Imam Shafi'i kwa Imamu Malik, kutoka kwa Imamu Malik zitakwenda kwa Imam Maula Abdullah ibn Umar. Baada ya Maula Abdullah ibn Umar itakwenda kwa Abdullah ibn Umar mwenyewe. Unafungua pazia unamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Na hii ndio isnad. Mwenyezi Mungu atupe baraka za ilmu zao, ajalie majalisi hizi ziendelee. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri na kila mwenye shida na tabu na maradhi kwa baraka ya majalis haya ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, iwe ni shifaa'un lana jami'an. Allahumma inna nastahfidhuka adyanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa kulla shay'in a'taytana.